الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الحق تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi subhanah pamoja na kumwombea sala na salam muallimu albashariya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tumefungua nayo khutba yetu ya Ijumaa ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba ibada ya hija ni ibada ambayo imewekewa muda maalum, ni ibada inayofanyika ndani ya miezi maalum. Alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni ibada inayofanyika ndani ya miezi maalum, nayo ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja. Ijapokuwa shughuli rasmi hasa ya ibada ya hija inapatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Haya yamekuja kuizungumzia ibada ya hija mapema namna hii kwa sababu ibada ya hija katika mwaka huu nayo imekuja katika namna tofauti na vile tulivyozoea. Tayari wizara husika zilizopo nchini Saudi Arabia zimeshatangaza kwamba ibada ya hija mwaka huu itakuwa tofauti na miaka iliyotangulia. Huenda mwaka huu pasipokelewe mgeni katika miji ya Makka anayekwenda kwa nia ya kutekeleza ibada ya hija, na hata wale ambao ni wakazi katika miji hiyo inaonekana mpaka sasa watakaopata fursa ni wachache kwa mujibu wa matangazo yaliyotolewa. Lakini ambalo tunatakiwa tulitambue, ayuha almuslimun, huenda wenye umri wangu au walionizidi kidogo au niliowazidi kidogo, hii taarifa katika historia kwao ikawa ni ngeni, kwamba haijawahi kutokea ibada ya hija kuzuiliwa. Haya yamekuwaje? Hebu naomba leo utege sikio lako nikumegee sehemu katika historia, tuone kwamba yalishawahi kutokea mambo yaliyosababishwa ibada ya hija kuzuiliwa. Bali wanasema wanahistoria, Ibada ya hija iliwahi kuzuiliwa ndani ya historia mara zinazokaribia 40. Lakini historia hii inaanzia baada ya kufaradhishwa ibada ya hija. Al-Ka'batul Musharrafa, Baitullahi al-Haram, tunatambua ndani ya historia iliwahi kusibiwa na mambo mbalimbali. Lakini katika yale yaliyotokea kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo kila mmoja anayatambua, ni majaribio ya Bwana Abraha alayhi min Allahi ma yastahiq, majaribio aliyoyafanya kutaka kuivunja Al-Kaaba. Jaribio hili kila mmoja analitambua kwa sababu linazungumziwa sana na ni mashhur. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akalituma jeshi katika majeshi yake, ndege ambao walikuwa wanabeba vijiwe vidogo, wakaja kuwaadabisha Abraha pamoja na jeshi lake. Allah akatutunzia tukio hili kwenye historia, akateremsha sura nzima ndani ya Qur'an kueleza kwamba yapo majaribio yaliyofanyika kuitaka kuipoteza nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah akailinda. Huu ulikuwa ni wakati kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa hiyo Allah akailinda Al-Kaaba ili ibada ya hija iwe ni ibada endelevu. Lakini hata baada ya kufaradhishwa ibada ya hija, yalitokea matukio ambayo yalipelekea ibada kuzuiliwa kwa sababu ya matukio hayo. Haya tunayazungumza tuchanganye picha. Hivi sasa kilichosababisha hija iende kwa namna tofauti ni janga la virusi vya corona. Lakini kama nilivyoanza, tumege sehemu katika historia ambayo itakuwa ni shahidi bora kuonyesha baadhi ya mambo yaliyotokea yaliyopelekea ibada kuzuiliwa. Tuanze mwaka wa 317. Kwa wale wasomaji wazuri na wasihi waende kwenye kitabu Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Huyu ni mwanachuoni ambaye alikuwa mzuri katika nyanja nyingi, lakini katika uwanja wa historia pia alibobea. Anaelezea mambo ambayo yametokea mwaka wa 317. Anasema ndani ya mwaka huu katika mambo makubwa yaliyotokea ni mji wa Makka kuvamiwa na watu ambao wanaitwa Al-Qaramita, wakiongozwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Abu Tahir Al-Qirmiti alayhi min Allahi ma yastahiq. Hili ni kundi katika makundi ya Ismailia, katika makundi ya Kishia yaliyopitiliza kwenye kupinda. Waliuvamia mji wa Makka na lengo lao lilikuwa ni kuwasambaratisha mahujaji kiasi ya kwamba hija ya mwaka ule isifanyike. Waislamu wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali wakikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa bahati yaumu tarwiya, siku ya mwezi 8 katika mwezi wa Dhulhijja mwaka 317, adui huyu anaivamia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na jeshi lake kubwa. Kazi yao iliyowaleta ni moja tu, ni kumwaga damu za Waislamu. Tena alisimama kwenye kizingiti cha mlango wa Al-Kaaba, kuna maneno machafu akawa anayasema, ana billahi wa billahi ana yakhluqu al-khalqa wa ufnihim ana, mimi ndio Mungu na Mungu ndio mimi, Mungu anaumba na mimi nawamaliza viumbe wake. Akawa analiambia jeshi lake, ajhizu al-kuffara wa abadati al-ahjar waduku arkana al-Kaaba wa aqli'u al-hajar al-aswad, vikateni vichwa vya makafiri ambao ni mahujaji, wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, dhuyufu rahman, ambao wamekata masafa wakavumilia tabu za safari Kwenda kutekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu. Yeye anasema hawa ni makafiri kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa kafiri, alkafir, azindiq, almulhid. Anawaambia ajhizu ala alkuffar, vikateni vichwa vya makafiri, wa abadati alahjar, na waueni wale ambao wanaliabudu jiwe jeusi, waduku arkan alkaaba, na ishambulieni alkaaba, wa aqli'u alhajara alaswad, na ling'oweni jiwe jeusi. Na katika historia wanasema wataalamu, katika purukushani aliyoizusha Abu Tahir, takriban watu zaidi ya 30,000 katika mahujaji aliwaua. Na kibaya zaidi alichokifanya, akachukua baadhi ya wale ambao amewaua akawatumbukiza katika kisima cha maji ya Zamzam, na wengine akawazika pale pale. Hawakuoshwa, hawakuswaliwa, wala hawakufanyiwa chochote. Aliwachimbia shimo akawazika. Lilikuwa ni jambo ambalo limeutingisha sana ulimwengu. Lakini naomba tupanue maarifa zaidi. Huyu bwana aliyesimamia hili zoezi alikuwa na chembe chembe, bali alikuwa na misingi ya ushia. Kwa hiyo kwa mashia si jambo geni kupanga mashambulizi kwenda kuwafanya vibaya wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda historia katika zama zetu inatoa ushahidi kwamba walishawahi kufanya majaribio ya kutaka kuwafanya vibaya wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam adh-Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam adh-Dhahabi anatoa historia kwamba mwaka uliofuata baada ya tukio hili au hata mwaka huu huu, wale ambao walipata taarifa hakuna aliyekanyaga Makka. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, walam yahujja ahadun fi hadhihi sana khawfan min alqaramita, na hakuna yoyote aliyetekeleza hija katika mwaka huu kwa kuhofia ujambazi wa Qaramita. Wale waliokuwepo waliuliwa na waliosalimika waliingia mitini. Bal wanasema baadhi ahli alilmi, baada ya hapo takriban miaka 10 watu wanakuja kutekeleza ibada ya hija kwa uoga. Asilimia kubwa walikuwa hawahudhurii. Lakini ukitoka kwenye mwaka wa 317 sogea mbele kidogo ufike kwenye mwaka wa 357. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala vile vile anatueleza katika yale yaliyotokea mwaka huo, kulitokea maradhi yanaitwa wabau almashiri, yalikuwa ni maradhi ya mlipuko. Anasema wamata bisababihi khalqun kathir, yalipotokea haya maradhi mwaka 357 watu wengi walifariki. Wamatat jimadul hajij, lakini hata vipandwa walivyokuwa navyo mahujaji vilifariki, na hakuna yoyote ambaye alitekeleza ibada ya hija, na wale waliojaaliwa kufika katika miji hiyo wengi wao walifariki, waliobakia ni wachache sana. Kwa hiyo hija mwaka 357 vile vile ilisimama kwa maradhi ya mlipuko yaliyotokea. Lakini usiishie hapo, endelea kuidurusu historia, sogea mbele mwaka 419. Mwaka 419 ni mwaka ambao baadhi ya nchi za Kiislamu zilishuhudia miumbo wa kiuchumi, bidhaa zilipanda bei na pesa masurufu yakaadimika mifukoni. Hii ikawa ni sababu baadhi ya miji kuto kutekeleza ibada ya hija kama vile watu wa Misri na nchi nyingine kadha wa kadha. Ukitoka mwaka 419 sogea mbele ufike kwenye mwaka 421. Bado anaendelea kutupa dodosa Al-Hafidh Ibn Kathir, anasema wamunia al-hajj fi hadha al-ami aidan, na mwaka 421 ibada ya hija vile vile ilizuiliwa. Falam yahujja ahdun min ahli al-Iraq wa Khurasan wa Misr, hakuna aliyetekeleza ibada ya hija katika wakazi wa Iraq na wakazi wa Khurasan. Limadha? Qala lifasadi albilad, kwa sababu miji iliingia uharibifu, palikithiri majambazi, waporaji, vibaka, kiasi ya kwamba watu walikuwa wananyang'anywa nyumba zao ndani ya miji. Upo ndani ya nyumba, wanakuja vibaka wanakutoa, Kwa hiyo anasema ndani ya mwaka huu ibada ya hija pia ilizuiliwa lifasadi al-ard, kwa uharibifu ulioenea katika ardhi mitaa ile. Qala walam yahujja illa sariyatun min ahli al-iraqi raqibu au rakibu jimal al-badiya mukhatara, na hakuna waliosafiri kutoka miji ya Iraq labda na miji ya Khurasan na miji mengine isipokuwa idadi ndogo ambayo ilisafiri tena kwa siri, safari ambayo ilikuwa ni safari hatari. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wakasafiri salama, wakafika Makka, wakatekeleza ibada ya hija. Hii ni sehemu katika historia ambayo ni shahidi bora inayoonyesha kwamba linalotokea mwaka huu, kupunguzwa idadi ya mahujaji, nchi za kigeni labda kuwekewa katazo la kuingia Saudi Arabia kutekeleza ibadatul hajj, tayari kuna matukio kadha wa kadha ambayo yameandikwa katika tarehe yaliyosababisha ibadatul hajj kwa miaka hiyo izuiliwe. Hii ni taarifa, lakini nini tunajifunza kupitia matukio haya likiwemo hili la mwaka huu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamd alhamidin والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، miongoni mwa mafunzo tunayoyapata katika haya yaliyotokea na yanayotokea mwaka huu ni yafuatayo. Awalan, funzo la kwanza, hurmatul muslim. Tunajifunza kwamba Muislam ni kiumbe ambaye ana heshima. Miaka yote ambayo yalitokea ya kutokea, serikali zilizokuwa na dhima miaka hiyo zikazuia ibada ya hija, ikiwemo mwaka huu kwa hili lililotusibu coronavirus. Vile vile serikali imezuia kwa wageni kutekeleza ibada ya hija na wale watakaokuwepo kwa namba maalum. Nini maana yake? Haina maana kwamba ibada ya hija sio ibada adhim, la, ni ibada adhim na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini katika vyote hivi hakuna kilicho adhim kumshinda Muislamu. Ibada ya hija ni ibada adhim, lakini Muislamu ni adhamu kuliko ibada ya hija. Ibada ya sala ni ibada adhim, lakini heshima ya Muislamu ni zaidi ya heshima ya ibada ya sala. Lakini ili unielewe zaidi, twende tukamsikilize Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi siku moja akiwa anaitazama Al-Kaaba, akaiangalia, kisha akasema maneno yake adhim: ma atyabaki wa atyaba rihaki, ma a'zamaki wa a'zama hurmataki, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'min a'zamu 'inda Allahi hurmatan mink. Bwana Mtume anaiangalia Al-Kaaba kisha anasema haya maneno: ma atyabaki, una uzuri ulioje ewe Al-Kaaba, wama atyaba rihaki, na harufu yako ni harufu nzuri sana. Ma a'zamaki, wewe ni nyumba tukufu. Wa a'zama hurmataki, una heshima kubwa. Lakini akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwake, la hurmatul mu'min, heshima ya muumini mmoja, La hurmatul mu'min, heshima ya muumini mmoja, a'dhamu inda Allah hurmatan mink, ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko heshima yako wewe al-Kaaba. La hurmatul mu'min ay al-mu'min al-wahid, heshima ya muumini mmoja, a'dhamu inda Allah, ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko heshima yako wewe al-Kaaba. Kwa hiyo waliozuia ibada ya hija kwa sababu mbalimbali, walichokichunga ni hurmatul muslim, ni hurmatul mu'min, ni heshima ya Muislamu. Usiulize kwa nini wanafanya hivi. Anta a'dhamu inda Allah min al-Kaaba, wewe una fadhila zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko al-Kaaba. Kama usingekuwepo, nani angetekeleza ibadatul hajj? Kama usingekuwepo, nani angeswali katika misikiti? Kama usingekuwepo, nani angetoa zaka? Kwa hiyo ili ibada zote zifanyike, ni lazima huyu mfanyaji apatikane, wa huwa almu'min. Allah walipe kila la kheri waliofanya juhudi zao wakitambua kwamba Muislam ana hadhi, ana heshima, ana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Muislamu ana haki ya kulindwa kuliko kitu kingine chochote. Unaruhusiwa kisheria kufungua swala kwa ajili ya kumwokoa Muislamu ambaye anaelekea kuangamia na unadhani una uwezo wa kumwokoa. Unaruhusiwa katika Uislamu kufungua saum mchana wa Ramadhani kwa ajili ya kumwokoa Muislamu ambaye unahisi ukifungua, ukipata nguvu katika mwili wako, unaweza ukafanya jambo ambalo kwake litakuwa ni msaada. Kwa nini unaruhusiwa kuziacha ibada zote hizi ambazo ni ibada adhimu? Anayeziacha kwa khiari, huenda Uislamu wake ukawa ni Uislamu wenye mashaka. Haya yote ni kuonyesha kwamba huyu kiumbe mmoja ambaye anaitwa Muislamu ana hadhi na heshima zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kitu kingine chochote. Ad-darsu thani, somo la pili ambalo tunajifunza, huenda kuna watu waliazimia mwaka huu kutekeleza ibada ya hija, na huenda walijipanga muda mrefu wakidunduriza, leo kaika 10, kesho kaika 20, kesho kutwa 50, mtondo 100. Dhamira yake ikiwa kwamba mwaka huu 1441 Hijria insha Allahu Taala na mimi naingia katika listi ya mahujaji. Lakini likatokea hili ambalo limetokea. Bishara anayotupa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, pamoja na kuwa kama Allah atakupa umri na uwezo utaendelea kusalia nawe, basi miaka ijayo fursa ikipatikana unatakiwa utekeleze ibada ya hija. Lakini kwa kule wewe kunuia kufanya kheri, alafu ikatokea sababu iliyokukwaza kufanya kheri hiyo, anasema alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia jaza. Qala alayhi salatu wassalam, idha marida al-abdu aw safara kutiba lahu min al-ajri mithlu ma kana ya'malu sahiha, au kama qala alayhi salatu wassalam, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anapoumwa au anaposafiri, kisha safari ile au maradhi yale yakawa ni sababu ya kumzuia kufanya kheri fulani aliyokuwa anaifanya, qala alayhi salatu wassalam, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan, ay kutiba lahu min al-ajr, ataandikiwa malipo sawa na vile alivyokuwa anafanya wakati ni mkazi au wakati ni mzima. Hadithi hii anaipanua maana Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatul bari, anasema maana yake ni yule ambaye alikuwa anafanya khairi fulani, lakini likatokea jambo likamkwaza asiifanye ile khairi, na lau si hicho kikwazo, basi hiyo khairi engeifanya. Anasema huyu ambaye ametokewa na dharura ya aina hii, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia ujira sawa na kuwa ameifanya hiyo khairi. Haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa namna nyingine kwenye hadithi inayosimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Bwana Mtume akiwa na masahaba zake anarudi mjini Madina, nafikiri akiwa anatokea katika vita vya Tabuk. Anasema inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiya illa sharakukum fil ajr. Qila ya Rasul Allah wa hum bil madina?
Qala na'am wa hum bil madina habasahumul udhr. Anasema alayhi salatu wassalam, jamani, tunarudi Madina, tunatoka kwenye jihad, lakini kwa taarifa yenu, katika mji wa Madina tumewaacha watu ambao masirtum masiran, hampigi hatua, wala qata'tum wadiya, wala hamkati jangwa, illa sharakukum fil ajr, isipokuwa na wao wanalipwa kama mlipavyo au kama mlipwavyo, wanapata malipo sawa na malipo yenu. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, sisi tumetoka, tumepambana, tumeyaeka maisha yetu na roho zetu kwenye hatari, kuna watu wako Madina wanashirikiana nasi kwenye malipo. Qala na'am, habasahumul udhur, hawa watu nia yao ilikuwa ni kutoka, lakini kwa dharura waliokuwa nazo, huenda wengine ni maradhi, wengine dharura mbalimbali, kwa udhuru huo wamebaki Madina, lakini nia yao ilikuwa ni kutoka pamoja nasi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameangalia zao nia, akawalipa malipo yaliyosawia na nyinyi ambao mmetoka katika khairi hii. Kwa hiyo abshiru, wale ambao walikuwa na nia walizomtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana kwamba wajibu wa hija kama hawajahiji unaanguka, la. Allah akiwapa umri mwakani na kama uwezo utakuwepo, wanatakiwa watekeleze ibadatul hajj. Lakini huenda kwa sababu dhamira yao ilikuwa ni mwaka huu, ikatokea dharura ambayo inawakwaza, asa an yaktuba Allahu lahum ujurahum, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaandikia malipo yao. Khitaman, jambo la mwisho ambalo tunamaliza nalo na funzo kubwa ambalo Muislamu unalipata katika yote haya. Muislamu ni mtu ambaye mwenye akili timamu na kila jambo analipa hesabu yake kamili. Muislamu si mtu ambaye anajiendeshea mambo yake bila ya mipango. Kwenye tahadhari, Muislamu anatakiwa achukue tahadhari, na pasipo na hatari ndipo anapotakiwa kuweka wake mguu. Ndiyo maisha ambayo Muislamu anatakiwa kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari kwenye kila jambo. Ijapokuwa hapa maelekezo ni tahadhari wanapokwenda kukutana na adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wachukue tahadhari, wajipange kinguvu, wajipange kiidadi, wajipange kisilaha, pamoja na kuwa wanaamini al-amru biyadillah, kila jambo linalotokea ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaamini kwamba hatutodhirika kwa lolote isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hii haina maana an nattakila wa nadaa al-asbab, tujiachie tuache kufanya zile asbab. Kwa hiyo funzo la mwisho ambalo biha nakhtimu, tunahitimisha nalo, Muislamu anatakiwa aishi kijanja, bimaana panapotakiwa kuchukua tahadhari achukue tahadhari, na pale palipo usalama basi asonge mbele, akiamini kwamba kwa sababu zote anazozifanya mwisho wa siku litakalotokea ni lile lililoandikwa na Maulana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, ala sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا، اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.